Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Na sasa hivi kuna mwandishi kutokea kule Burundi.
Ya, ni kweli kabisa, ni mwandishi anaitwa Bosingwa Indundi. Bosingwa Indundi, unaungana moja kwa moja na kituo cha EFM hapa Dar es Salaam. Habari za Bujumbura?
Naam, salamu alaikum kwa Watanzania wote.
Wa alaikum salam. Labda hebu tupe taarifa zinazoeleza juu ya kocha Cedric Kaze kwamba huenda akajiunga na Young Africans ya Tanzania. Hizi taarifa zikoje hapo Burundi?
Na kwa taarifa ambazo tumeshazipata hapa nchini Burundi, pia na kwa marafiki wa karibu sana wa kocha Cedric Kaze ambaye ni kocha Mrundi ambaye alikuwa anaishi nchini Canada, zinasema kwamba tayari sasa ameshaweka wino, amesaini kandarasi ya miaka 2 ili kuweza kuifunza timu ya Young Africans ya jijini Dar es Salaam.
Labda ukimtizama ni kocha wa namna gani ambaye Young Africans wanakwenda kupata huduma yake hapa nchini Tanzania?
Naam, kwanza kocha Cedric Kaze ni kocha mzuri, ni kocha na historia pia, amewahi kuipeleka timu ya Atletico Academy kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, ameipeleka pia timu ya Prince League kwenye michuano ya Champions League mwaka 2006. Unaona kwamba ni kocha wa historia, pia ni kocha ambaye anataka kucheza mpira danadana, mpira wa chini, ni kocha anatembeza mpira kapeti ya chini. Kwa hiyo unaona kwamba si kocha mbaya, ni kocha mzuri.
Lakini watu wanahoji kwamba kwa sasa kocha huyu anatoka kuhudumia timu ya vijana ya Barcelona. Labda kwa mtazamo wako unavotizama, ataweza kuendana na kasi ambayo Young Africans wameizoea ya kufundishwa na makocha wakubwa zaidi?
Kwanza kitu ambacho naweza nikawaambia kwanza mashabiki wa Young Africans watulize mioyo yao, wawe na subira. Kocha na kwa kitu naweza nikawapa tena nikawapa moyo, kocha Cedric Kaze ni kocha mzuri, ni kocha mwenye uzoefu, ni kocha ambaye ameweza kuwakuza wachezaji ambao wamepitia kama timu ya Simba Sport Club, kama Kwizera Pierrot, kuna huyu ni Mobona Emerika Dogo ambaye alichezea pia ya Simba. Unaona kwamba ni kocha wa historia, ni kocha ambaye anazoea michuano mikubwa mikubwa. Kama gisi nitoa kuambia hapo nyuma ameipeleka timu ya Atletico kwenye michuano ya CAF Confederation Cup pia na timu ya PSG ya kwenye michuano ya Champions League. Unaona kwamba ni kocha ambaye kuna historia na ni kocha ambaye kwa kweli ataweza kufanya kitu kikubwa sana sana kwenye timu ya Young Africans.
Lakini Bosingwa Indundi, nyinyi mkiwa kama wanahabari hapo, labda mlibahatika zaidi angalau labda katika dodoso lenu kupata ushahidi wa nakala ya mkataba?
Taarifa ambazo tumezipata kwa watu wa karibu ya Cedric Kaze kwamba habari zinasema kwamba toka Alhamisi inayokwisha Cedric Kaze tayari amekuwa ameshasaini kandarasi ya miaka 2 ya kuweza kuifunza timu ya Young Africans. Hiyo ni habari kabisa ya kweli, ni habari ya kweli, haina ubishi, na contract ameisaini akiwa nchini Canada. Kwa hiyo muda wowote tu anaweza akaja hapo nchini Tanzania.
Asante sana Bosingwa Indundi kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka hapo jijini Bujumbura, Burundi.
Shukrani na nyie pia Watanzania pia.